Hey yo, what's up everybody? This is PMTV and it's your girl Vanilla Dama, Shemi mwenye drama zake. Leo niko na exclusive mengi sana kwenye e-gallery. Please dondosha comment zako as much as you can. Usisahau pia kusubscribe all our channel and follow us on our social media accounts ambazo links zinatokea kwa hapo chini hivi kama zote. So unaelewa. Ya kwanza leo, bila kupoteza muda, everyone is talking about it in a trend kila mahali social media, kila mtu anaongelea. Hii ni gallery box yetu. On our gallery box leo tuko na Gigy Money, Mama Myra, mwanamuziki, mtumbuizaji, video vixen, mfanya biashara, pia influencer kwenye masuala ya branding na vitu kama hivyo. Ana la kwake mengi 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 sana. Hii ni kutokana na interview ambayo imefanyika kwa aliyekuwa baby daddy wake, mke wake Meena. Si unanielewa? Let me repeat that again. Mojay pamoja na Meena, interview ambayo imefanyika na Meena imemsababisha Gigy Money kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuongea haya. Ana mapovu mengi sana ambayo ameongea, na end of recent sasa hivi tumepata exclusive ya kile ambacho kimeendelea. So ngoja nikupe huu mtiririko mzima kuanzia video ya kwanza, povu lake, alichokiongea na results zake zilikuja zikawaje, kwa sababu so far amefuatwa mpaka nyumbani kwake. Lini na kitu gani ambacho kitatokea, tunaendelea kukupa update kupitia hapa PMTV and this is e-gallery box letu la kwanza na Gigy Money tunafungua like this. Meena, Mojay, mambo gani yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Mwijaku, kila mtu kutajwa katika hii sakata. Mimi nakuletea exclusive like that. So ngoja nikupe hii hapa hivi kama bado hujaiona. Press play.
Nini kwa mfano? Unajua nikimzungumzia mtu kama Mama Myra, kama kuna kitu amefanya Mo kinamgusa, ana namba yake direct. Na sio tu namba ya Mo, yeye ana namba ya ndugu zake Mo, namwongelea mama yake Mo, baba yake, babu yake, bibi yake. Kwa hiyo anaweza kupiga simu, bwana mimi nimeona hivi. Sio unafiki kwenda kujiliza mitandaoni. Mimi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye anapenda muda wote mume wangu kimkute. Yaani akisikia Mo limemkuta jambo yeye anafurahia.
Akisikia
Kwa kipindi mimi sasa hivi nasema hata mume wangu akipita labda pikipiki, Mo binadamu Nasema ni yeye kwa sababu ndio ambaye anaonyesha chuki wazi kabisa dhidi ya mume wangu. Mimi sipendi. Sio mara moja, kila siku amekuwa akimuongelea, mara anamuita muuaji. Sijui alinipiga paka mimba zikatoka leo. Haya mambo ni muda mrefu sana, lakini yani still anakuwa anaongelea. Mume wangu mimi sio mkulima kusema kwamba anaendaga analima analeta chakula nyumbani ama vipi. Mume wangu mimi ni mwandishi, kazi yake inategemea watu. Kwa kila siku hivi Mo kuchafuliwa, akisikia hiki, yani na yeye ndo anakuwa anagongelea msumari. Mimi kusema kweli nachukia.
Wewe bwanako ana namba yangu, wewe ukitaka kunionya kweli, wewe mwanamke umeshiba umekamilika, piga simu. Mnapenda kiki, Mungu kawalani mijuba. Unamiliki hijabu tu maskini, baada ufunge upate hata mtu akununulia abaya, unajua? Si unajua? Au unajua hatujui? Tunajua hadi nguo ya harusi uliazima, shoga yangu. Tunajua ulikodisha, huwezi kununua shela lako. Ui, tunajua sasa nikuonyesha kana kufuatilia. Uzae haraka kabla mayai kwa ubaba hajaisha. Maana nina mpango wa mtoto wa pili, afu sitaki kubadilisha baba. Umenielewa? Tena nyinyi familia nyinyi mloana, kaeni chini mni discuss. I need second baby, mdogo wake Myra, sitaki kubadilisha baba. Mwanangu abidi watoto wote baba mmoja. Sisi ni waandishi wa habari. Kwa hiyo mdogo wangu, hili ni jambo la uzazi. Nikamuuliza swali dogo sana Maimartha, una watoto? Ushai kuwaweka wanao mtandaoni? Ushai kuwaleta wanao tuwachambe? Kwa nini mnaweka jina la mwanangu kila siku kwamba nijute? Kwa nini nimpe jina la Myra? Eti oh, tu wangu mdogo wake nani? Mimi na dada kama Maimartha mwenye misugu kama anachota mikuni. Oya mimi sifagi, oya. Ukiniharibia na kuharibia. Sina undugu na mtu ambaye hani. Oya. Usinipigie eti unanipigia simu unaniambia nini? Tena sikiza na hasira nyinyi. Ngoja kwanza. Umesemaje? Eti sisi tuna balance story. Sijui nyinyi mlichokifanya. Juma, mimi sio mnafiki wako, hatushei chochote. Hatushei chochote. Kuna ile level unachukulia vitu kawaida, lakini Juma wewe mimi unipendi. Alafu mimi sishangai kuchukiwa. Is one of thing I like, lakini ni bora ukeep hate. So unakuwa kama ukiniona baby boo, ukitoka hapo unanimaliza. Haujali kuhusu familia yangu, hujali kuhusu watu wangu, hujali kuhusu future yangu wala mwanangu. Jui unajuta kuzaa na mimi, malaya, kahaba.
Mwanangu akitokea matatizo, Mo utanizalisha, utanipa mtoto, utanitafutia mwingine. Yani no matter how your hate is, you can't hate on a child. Huwezi kunena hivyo afu nikakuchekea. Eti kabisa interview mfanye nyinyi, afu wewe bwanako ana namba yangu, wewe ukitaka kunionya kweli wewe mwanamke umeshiba umekamilika, piga simu. Mnapenda kiki, Mungu kawalani mijuba. Unamiliki hijabu tu maskini, baada ufunge upate hata mtu akununulia abaya, unajua? Si unajua? Au unajua hatujui? Tunajua dingo ya harusi uliazima, shoga yangu. Tunajua ulikodisha, huwezi kununua shila lako. Ui, tunajua sasa nikuonyesha kana kufuatilia. Siendi kwa sababu mwanangu ana mtu wa kukaa naye, nitaenda kwa muda wangu, sio muda wako wewe madevu. Ilo cheza na mimi, tulia, una mtoto mdogo kale, huna kazi. Mimi sio diva, mimi sio diva unayemloga ukapate kazi huyo. Ndio maana nafasi yako imechukuliwa, Mungu hajataka uwe nayo mbwa wewe. Hilo tangaza nini unga, kuna bangi na utasema nini, yani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama mama, tangaza teja wewe, wewe mwanga. Yani wewe mwanga.
Mwanga wewe teja.
Wewe mwanga.
Mwanga wewe teja.
Niguse.
Teja.
Niguse.
Teja ni muue.
Wewe una Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza. Mimi ndo mmeanza kuniprovoke. Mimi yani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu. Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwa
Okay, kama unavyoona Gigy Money sio mara yake ya kwanza kuingia kwenye sakata la kurushiana maneno pamoja na baby daddy wake kwenye mitandao ya kijamii, lakini so far endelea kutufuatilia kwa sababu tutakupa all the exclusive ambazo unahitaji kuzipata na kujua kitu gani ambacho kinaendelea na kufikia mwisho wa hili sakata, kwa sababu maneno mengi yamerushwa na imefika mahali kwamba inabidi aende kwenye vyombo vya sheria. Kitu gani kitaendelea? Gigy Money atachukua hatua gani? Unahisi nani anaonewa? Na hili sakata litafikia wapi? We got you like that. PMTV Tanzania tutakuletea all the exclusive news and with your girl Vanilla Dama kwenye E-Gallery. Usijali, tunakusort kwenye hilo. Hilo ndo box letu la leo, na mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao, live nyingi sana za Gigy. Mo bado hajaposti chochote na Meena baada ya interview yake hajaposti chochote, lakini so far Gigy ndo amekuwa mtu wa kwanza kutupa mwonekano wa kile ambacho kinaendelea kuanzia alivyokamatwa mpaka alivyofikia hapo, kama video ulivyoiona. Lakini sisi tutaendelea kukupa upande wa pili unakaaje, si ndivyo? Unyama ni mwingi, lakini so far natamani hii issue iishe kwa sababu kuna watoto wamekuwa involved kwenye hii issue, na msimu huu wa sasa hivi sio msimu wa kuanza kulumbana na kurushiana maneno, na pia kutumia mitandao ya kijamii kama platform ya kujaribu kutafuta suluhisho ama kutafuta msaada na vitu kama hivyo. Nahisi wazazi hawa wawili wanaweza wakakaa wakaongea, kwa sababu mambo yalishaisha siku nyingi sana, na kama kuna tofauti yoyote I'm sure labda wanaweza kuwa na mentor wao mmoja, mtu ambaye anaweza akawakalisha wote wawili wakaongea. Esma Platnumz ameshatuma comment yake kuhusu kile ambacho kinaendelea, na ameomba kwamba naombea Mungu sana yote haya yaishe na wapate amani, kwa sababu mwisho wa siku hatu enjoy kuona huyu kamparua huyu kwenye maneno, kamfanyia huyu, kamuita hiki, kuita na maneno. Mwisho wa siku internet haisahau, na internet isiposahau inakuwa inatukosa sisi kwenye vizazi ambavyo vinafuatia. Myra akija kuona ama mtoto wake Meena akija kuona, kuna future jamani, tuna kesho na kesho kutwa. So I hope hii thing itaendelea kushuka chini, lakini usijali, sisi tunakuletea ma info, si ndio? Alright, na hii inakuwa ni box letu tunalifungia kwa hapo. Right, skrr skrr. Baada ya box letu tunaingia kwenye screenshot. Screenshot yetu leo tunao mwanadada ambaye anajulikana kama Blac Chyna kutoka Marekani. Anajulikana kwa vitu vingi sana, ngoja nikupe list. Kwanza video vixen, Lakini hapo mwanzoni alikuwa ni stripper, wale mademu ambao wanacheza kwenye mapoles na vitu kama hivyo. Baada ya hapo pia akajulikana kama baby mama wa Tyga. Mtoto wake wa kwanza amezaa na Tyga, mtoto wake wa pili amezaa na Rob Kardashian, Robert Kardashian kutoka kwenye familia ya The Kardashian. Ana watoto wawili na of course anajulikana kwa video vixen pamoja na stunts zake nyingi sana anazozifanya kwenye mitandao. Pia mwanadada huyu alishaikuja Afrika kwenye nchi ya Nigeria kwa ajili ya kuzindua product yake ya kujichubua. Si unanielewa? Akiamini kwamba nchi ya Nigeria ina soko kubwa sana la watu ambao wanatumia hizi product. Alipata backlash nyingi sana na anajulikana kwa mwili wake na muonekano wake ambao so far ukimwona hapa amejiongeza sura, amejiongeza vitu vingi sana kwenye mwili wake, amekuwa ameviedit na kuviongeza kupitia surgery na vitu kama hivyo. Of late ameingia kwenye mitandao na kuonesha safari yake ya kujibadilisha. Jina lake la kuzaliwa anaitwa Angela White na hakulitumia kwa muda mrefu kwa sababu ya brand yake ya Blac Chyna. Kila mtu anamfahamu kama Blac Chyna. Lakini sasa hivi ameamua kubadilika na mabadiliko yake yalianza hivi. Alianza kutoa surgery ambazo amezifanya, the fillers na the plastic surgery ambayo amejiongeza kwenye mwili, ikiwemo kwenye sehemu zake za kifua. Ameenda kuzitoa hospitali kwa sababu uzuri ni kwamba una option ya kuweka na kutoa. So ameenda kutoa na amepost kila kitu kuanzia journey yake ya kuanza kutoa vitu vya kwenye kifua pamoja na uso wake, na anaeleza sababu yake ni nini. This is Blac Chyna, muonekano wake before and after, na watu wengi wamempongeza sana, lakini hajaishia hapo. Amefikia pahala kwamba ameenda kujibatiza tena. Umeelewa kwamba sasa hivi anataka mashabiki zake waende na wamuite Angela White. This is a good journey. Watu wengine wamemsifia sana, lakini mama yake mzazi alipost clip ambayo inaonekana kama vile hamsupport na kumkebehi mtoto wake anayepitia hii process ambayo inaonekana ni positive kwa watu wengi, na watu wengi wamempongeza kwamba ni good, hamna haja ya kukaa mafeki feki mengi sana ama nini, haya maplastiki maplastiki tunajiongeza tunajijaza jaza huku, hakuna haja, you're beautiful the way you are. Mama yake akacheka sana, amecheka sana. So hii ni journey ya Blac Chyna, lakini sasa hivi tunaenda kumuita Angela White. Ameomba msamaha kwa watu ambao wamewakosea na anakuwa na mabadiliko mapya sana. Mama huyo watoto wawili tumeenjoy na tumefurahia journey yake na tunamtakia kila la heri, na I'm sure hajaishia hapa tu, atakuwa na mabadiliko mengine mengine na mengine. Tutaendelea kukuletea kupitia screenshot yetu, lakini this is our screenshot na Blac Chyna. Angela White ndio jina lake jipya mzee. Oh yeah, sio poa mzee. Inabidi sasa hivi na sisi huku tuanze kubadilika. Zile safari za Uturuki zipungue kidogo, eh? Yale mafuta ya bebi, ya mafuta unang'aa, tuanze kuyapunguza kidogo, maana hata wanaotuuzia wanajibadilisha na wanarudi kwa Mungu. So inabidi to calm down na tujikubali na tujue kwamba we are beautiful the way we are. Si ndivyo? Screenshot yetu ni hii hapo, and this is how we closing it. Booyah. Our next segment ni Sikio. Sikio bana, tumeingia mtaani na tumeuliza watu kuhusu swala la Zumaridi, wanalichukuliaje? Mwenzako kaona jua usiku, mwenzako kaenda mbinguni, kaenda kuzimu, ameona vitu vingi sana na interview zimetembea na clip zake zimetrend, lakini mtaa una haya ya kusema kuhusu Mfalme Zumaridi. Masikio yao yana haya. Baada ya kusikia, unajua sometimes you need to say, mimi nimesikia hiki kitu fulani kina ukakasi, wengine wanakubaliana nayo, wengine hawakubaliana nayo, na sisi hapa ni kazi yetu kuingia mtaani na kukuletea kile ambacho mtaa unasema bila filter, bila chochote, si unanielewa? Sikio hii hapa, hawa watu wamesema haya kuhusu Zumaridi.
Hivi unamfahamu Zumaridi?
Zumaridi namfahamu, namjua kwamba ni mama, niliona viklipu vyake baadhi kwamba alisema ameenda mbinguni.
Unamjua vipi yani? Una uhakika kweli ameenda au anatupiga hapo?
Kwa kweli sijajua, ila kwa imani ya sasa hivi kwa watu wa siku hizi hawezi kukubali kwamba kweli, lakini mimi ninavyoona labda kweli alishakwenda, na anavyosema kwamba amekuta magorofa sijui huko aina nini huko vitu vingine mwenyewe anajua. Na pia nilisikia kwamba amesema kwamba anataka kumrudisha Kanumba. Sasa sijajua kama ana imani kweli. Haya, tumwangalie kama kweli ataweza kumrudisha huyo Kanumba.
Basi sawa. Huku panaitwa Kinondoni Manyanya, si ndivyo? Lakini pia Zumaridi ana kanisa kule Mwanza. Ukipata nafasi ya kwenda kusali kwa Zumaridi, utamwambia nini?
Nikipata kwenda kusali huko Mwanza, Mimi nitaongea naye kwanza, nitamwambia kuhusu hiyo, anipe vizuri hiyo story alosema kwamba ameenda kuzimu na pia ameenda huko mbinguni. Na pia nitamuuliza, na mimi nataka anihakikishe ahadi yake kwamba kweli bwana, mimi nataka mrudishe Kanumba, amrudishe Kanumba tumuone live. Hatutaki kuona mzimu, tunataka tumuone mwenyewe Kanumba alokufa mwenyewe, tunamjua sisi muigizaji wa movie za kibongo.
Safi sana. Basi umetisha ile hatari sana.
Asante bro.
Eh bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muhammad Ayub.
Muhammad Ayub. Hivi unamjua Mfalme Zumaridi?
Ah, huyo mtu namsikia.
Ushawahi kumuona?
Hapana, sija kumuona.
Hivi ukipata nafasi ya kumuona sasa hivi kulingana na yale maneno aliyokuwa amesema, hivi hayo maneno kwanza unayatambua?
Eh, natambua maana.
Alisemaje?
Alisema kwamba yeye ameenda mbinguni, sijui kaonana na malaika, akaenda huko motoni, sijui akaona sijui wasukuma, sijui wa nini wale.
Wewe unaichukulia hiyo kauli, unaichukulia kwa namna gani?
Ah, huyu mama aisee ni muongo. Tena mnafiki. Yaani muongo tena mnafiki.
Ni muongo
Tena mnafiki mkubwa.
kwamba hawezi kwenda mbinguni au?
Wewe ulimsikia nani kaenda mbinguni? Akawa yeye mbali kama mara ya pili.
Yule ni mtumishi wa Mungu, ukisema ni muongo, wewe unauweka gani kweli kama ni muongo?
Atupe sababu na uthibitisho ambao tunauona kweli tunaweza tukaamini kwamba alienda mbinguni. Na mimi nafanya mfano Muhammad alienda mbinguni na watu, na upo ushahidi. Atuonyeshe ushahidi kwamba yeye alienda.
Yeye alisema alienda mbinguni akakuta magorofa ni marefu kama minara ya simu alafu ya rangi ya dhahabu. Akasema barabara za kule zote ni dhahabu. Kuna ukweli ndani yake?
Hapana, hakuna ukweli. Hakuna ukweli kabisa.
Eh bana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Yasini.
Rashidi Yasini. Hivi unamjua Mfalme Zumaridi?
Mfalme Zumaridi. Da, kusema kweli huyo bi mkubwa namsikiaga kwanza. Namsikiaga, yani namsikiaga kivipi? Kwa hivi vitrendi vyake, eti vitrendi, viclip vyake anavyotrend navyo huko mtandaoni kwamba anasema yeye kwamba sijui ni mtu ambaye anataka mfufue Kanumba, si ndio hivyo? Anasema kwamba naye kakashae kwenda kuzimu, sijui nasikia kaenda mbinguni huko, kakutana na watu. Da, kikweli nimemsikia lakini naona na siamini kwa kweli.
Ukipata nafasi ya kukutana naye ukaambiwa umshauri au utoe neno moja kwako, utamwambia nini?
Yaani kitu ambacho nitamwambia. Yaani nitamwambia kwanza kama kweli hivyo vitu anaanza kuzithibitisha kwamba sijui anamrudisha Kanumba, sijui anamrudisha nani. Kwanza nataka kwanza nione kama kweli anaweza kufanya vitu hivyo. Kweli akivifanya, ila bado mimi nitakuwa siamini.
Na hayo ndo watu walionayo kusema kuhusu Mfalme Zumaridi. Umeyasikia na wewe niambie kupitia comment hapo chini, niambie unahisije mwana. Unahisi ni sawa, unahisi sio sawa? Natamani kusikia maoni yako kwa sababu naheshimu mawazo yako sana, and comments ziwe nyingi sana, yani ziwe kama zote. Tag watu wote ambao unajua kabisa walipata hii information na washikaji zako ambao mlishakaa kijiweni mkaongelea kuhusu masuala ya Zumaridi, hebu tufanye kuyaongelea hapa sasa hivi. And now tunaingia kwenye photo of the day, the snap of the day. Picha ya leo tunamwongelea Lulu Diva Divana. Yes! Ilikuwa ni birthday yake na muonekano wake jamani umekuwa ni amazing, beautiful kwa sababu ya theme aliyochagua kufanya photoshoot nayo ni theme hii ya Kihindi. Yani vazi fulani hivi mashallah, mashallah. Lulu Diva amepostiwa na watu wengi sana wakimsifia na kumwambia amependeza, lakini comment ya Whozu ikienda hivi: my best friend, my blood, my own. Sema hapa kwenye jina la my own nilinyimwa vikali, nikaambiwa ni la kwao wawili, Divana na Chimama tu. Na nukuu, nikimaanisha safari yangu ya kukubaliwa na Chimama, Diva ndo alikuwa captain wangu mkuu. Akacheka, ha ha ha. Sasa nisiongee sana, ni karibu. Happy birthday familia yangu, ndugu yangu, dada yangu. Mimi Mwenyezi Mungu akubariki sana, uzidi kufanikiwa, uzidi kupata zaidi na zaidi. God bless you Divana na matag kama yote. Birthday girl, umependeza sana. So finally tunajua kwamba okay, captain wa mahusiano ya Whozu pamoja na Wema Sepetu alikuwa ni Diva Divana captain. Kwa hiyo the reason why Whozu amekubalika kwa Chimama.
Okay, congratulations. Na hii ilikuwa ni photo of the day. Amependeza sana. Alafu niambie comment yako kuhusu muonekano huu, unahisi vipi jamani? Sinaelewa. Pia amecelebrate pamoja na kina Mami Baby na kuwa na ukaribu sana pamoja na Khadija Kopa kwenye birthday yake, lakini so far kwa niaba ya PMTV tunakwambia happy birthday baby girl. Lulu Diva, this is how you do it. Photo of the day inakuwa inaishia kwa hapa. Endelea kusubscribe on our channel PMTV Tanzania. Mimi naitwa Vanilla Dama, ilikuwa ni E-Gallery. Umepata kusikia, umepata screenshot, umepata the box of the gallery today, and of course umepata all the exclusive ambazo unazihitaji. Tunakuletea more and more and more kwa sababu hii ndio kwanza episode yetu ya tatu. Endelea kutufuatilia and I got you like this. Vanilla Dama mwenye drama zake, Shimi, I'm signing out like this. Bye.